Basi mtazamaji wangu, niko katika mji wa Kerugoya ili kuweza kutafiti zaidi kisa ambacho nimeletewa na kijana mmoja ambaye anaitwa ama mzee mmoja ambaye anaitwa Kinuthia. Amenieleza ati aliweza kunyimwa. Nataka tujue hao eyewitness ambao wako hapa ambao walikuwa hapo waweze kunielezea zaidi ni nini hicho aliweza kunyimwa. Unaweza kujitambulisha kwa jina lako na utuambie ni nini hichi ambacho huyu jamaa alinyimwa.
Mimi naitwa Bogo na tuko hapa na Faulu.
Aha.
Tutaonekana kwa TV.
Nasikia tutaonekana kwa TV.
Hai.
Hai.
Ngoja kidogo.
Mzuri nyumbani.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unaweza kutueleza kwa ajili nini ambacho hicho kiliweza kufanyika?
Mimi mtangazaji nilikuwa hapo hivyo. Venye nilikuwa hapo hivyo tukasikia ananyimwa, ananyimwa, ananyimwa.
Hata mimi nilikuwa sana sana.
Alikuwa anaomba sana huyo jamaa. Alikuwa anaomba, anaomba, anaomba. Sisi tukashangaa ni nini huyu jamaa anaomba hivyo?
Na hata ni Bogo aliniambia ati Kinuthia ananyimwa.
So kuna ananyimwa, alikuwa anaomba bibi yake,
Aha.
Jesus is Lord.
bibi yake anamnyima.
Akamnyima.
Sisi tulikaa
Bogo akaanza kulia
Sasa aha.
sasa kitu yenye tulifanya, sisi tulishughulia kwa dirisha.
kwa sababu kulikuwa na giza.
Si kulikuwa na giza.
KPLC walikuwa wamezikatia kwa mita.
Kata stima na alikuwa na mnyima.
So sisi tukaenda tukashughulia.
Aha.
Tukashughulikia sana.
Sasa niulize, ni nini hii aliweza kunyimwa?
Sina kunyimwa, alikuwa ananyimwa. Sasa yeye alikuwa ananyimwa.
Bogo ndiye alikodoza macho akajua ni nini iliendelea.
Si ndio? Mimi ndio nilikodoza, alikuwa ananyimwa.
Alafu akaanza kulia.
Nini kwa kujua kwako alinyimwa?
Mimi venye nilikuwa nimekaa hivi, mimi niliona tu alinyimwa. Ni story alinyimwa na bibi yake usiku, sababu
Bogo.
Aha.
stima haikukua, stima haikukua, stima haikukua, na tena kulikuwa na TV imezimwa.
Alinyimwa story.
Ni story alikuwa amenyimwa.
Unawezaje nyima bibi mzee story?
Bibi ya mzee story. Hata mimi hata kama nasikia uchungu sana.
Kwa hivyo asante kwa kuweza kuniambia ambacho
Alinyimwa story, alinyimwa.
Bogo, acha kulia. Sitalia.
kilioendelea mahali hapo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, umesikia kutoka kwa eyewitness ambao wameniambia Bogo alikuwa amenyimwa kupewa story na bibi yake. Kwa hivyo bibi za watu, mpatiane mastori kwa wazee wenu. Ni yule wako wa kwanza kuweza kumkamata tembo Kakale Nungunungu, si mwingine ni JM Wachuka.
Wanatunyima hadharani.
Mpaka wakati mwingine.
Nilinyimwa.